Mimi nimerudi tena kwa mara nyingine tena. Unaona bwana? Yaani nimerudi tena. Na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani mimi nilivyokuwa na imani na wewe. Unajua wewe unatokea Sumbawanga wewe. Yaani mimi siku ile ulivyonitimua hapa, nilishaelewa, mimi nilishaelewa bwana mganga, nilishaelewa. Unaona bwana? Wewe ulichokuwa unataka mimi niongeze hela. Sasa ungesema tu. Bwana mganga, mimi nimerudi hapa, niko tayari kukuongezea wewe hela maradufu. Mimi na shida mimi. Nataka unisaidie. Unajua mimi hapa duniani hapa siamini mganga mwingine yoyote isipokuwa nyie mnaotokea Sumbawanga. Nyie kazi zenu za kweli. Yaani za kweli. Sasa bwana mganga, mimi narudi tena ile kazi tuifanye na hela mimi nakuongezea.
Bado unaitaka zindiko?
Zindiko naitaka sana, sana.
Bado unataka kujilinda? Wewe una tatizo, na tatizo lako lipo kwenye uchawi wa damu.
Uchawi wa damu?
Nachokimaanisha mimi, aliyekuloga wewe na anayekuloga wewe ni mtu anayekujua, anajua wapi ulikotoka, anajua wapi kitovu chako kilipozikwa, anajua kila nyendo zako.
Kitovu changu? Anayejua kitovu changu kilipozikwa ni mamangu mzazi.
Ogopa sana wachawi, watu wenye giza wanajua vitu ambavyo wewe hujui kama wanajua. Watu wa ulimwengu wa giza wanaweza kayaona hata maisha yako ya baadaye. Yule unayemwibia siri zako na kumwambia kila kitu chako, huyo huyo ndio mbaya wako.
Lakini bwana mganga, unajua hapa, hebu ungeniweka sawa kidogo. Kwa sababu mtu ambaye mimi namwamini na kumpa siri zangu zote kila kukicha ni dada yangu.
Awo.
Bwana mganga, unamaanisha dada yangu?
Umeanza kujua.
Unamaanisha ni dada yangu?
Mtu mbaya sana.
Ngoja kwanza bwana mganga. Yaani huyu dada yangu huyu. Kwa sababu unajua sisi tumezaliwa wawili tu. Ndio huyu dada yangu ndio huyu.
Na anataka upitie maisha ya taabu sana. Anataka akutese.
Dada yangu huyu. Dada yangu. Dada yangu wewe kunifanyia hivi, dada yangu mimi kunifanyia hivi kweli?
Sasa usilie kwenye kilinge changu. Wewe
Nigee dawa hata sumu. Nikifika pale mimi nammaliza afe kabisa.
Ila nishakwambia mbaya wako.
Ndio.
Basi mshughulikie vizuri.
Mnafiki sana yule.
Sawa.
Mnafiki mimi hebu ngoja. Sasa hivi nikitoka hapa naenda kuanza kabisa mikakati, naenda kuianza. Hata nitambua. Hawezi kunifanyia unafiki mimi. Ajifanye msalabu analetea mashehe sijui nini. Kumbe unafiki tu unamsumbua.
Yaani hata mimi ningekuwa napanga ningekusaidia sasa hivi ukamchinjilie mbali.
Yule lazima afe. Walai, lazima afe.
Karibu tena.
Safi.
Sasa nitavuga mpaka mkome.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu. Karibuni.
Sisi na afisa mkopo. Mume wako alikuja ofisini kuchukua hela. Muda tuliompa arejeshe hajarejesha. Kwa hiyo dada, tumekuja kwa lengo hili moja, kuchukua hela au kufilisi.
Dadangu, usifanye hivyo. Mimi ni kama mwanamke mwenzio. Alichukua kiasi gani kwani?
Alichukua milioni 1 ila riba imezidi, ni 1,500,000.
Dada, naomba unisaidie. Mimi nitazalilika jamani. Mimi nitazalilika mimi kama mwanamke mwenzio, naomba unisaidie. Sasa mimi mkimchukua vyombo mimi hapa mtaani watanionaje? Na kuomba dadangu, mimi naenda kupambana, nitafanya juu chini mimi hela yenu niwaletee.
Una uhakika dada?
Haki ya Mungu mimi asubuhi naleta hela yenu.
Ngoja niongee na bosi hapo nje. Nitajua naongea naye vipi. Ila kesho asubuhi leta hela ya watu.
Sawa dadangu.
Sina masiara dadangu.
Sawa.
Madam, kwa tu baby au?
Kwa leo hii hatutabeba. Ila tukirudi kwa mara ya pili tunachukua kila kitu.
Tuondoke.
Si kila anayelia njaa inamuuma, wengine wamejaa mbaya zao tabia, wengine tumeumbwa na nyingi huruma, bila kujali huyu nani namsaidia.
Wanasema tenda wema nenda zako, maana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako atalipa mema kwa mazuri yako. Huruma, huruma, huruma mama, binadamu hawana wema, wamejawa lawama.
Wo, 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 wo.
Kakaangu, haya mbio zote hizo utafikiri unaenda kuzima moto, kulikoni?
Tena usinisogelee, usinisogelee nakwambia. Usinisogelee kabisa.
Una shida gani wewe? Kuna ugomvi mdogo wangu?
Mdogo wako nani? Tena usinisogelee, usinisogelee, kaa hapo hapo, usinisogelee mimi. Mdogo wako nani?
Una shida gani wewe?
Lengo lako kutaka kujua nini? Kujua kama nimekufa au sijafa. Kujua kama ule uchawi wako umenifika au hujanifika, ndio hivyo, si ndio?
Unasemaje? Mimi mchawi?
Wewe ni mchawi. Yaani wewe ni kigagula, wewe mwanga, wewe ni jini, wewe shetani, wewe. Hivi ulidhani siri eh? Ulidhani mimi sitojua ujinga unaonifanyia mimi? Ulidhani mimi sitojua? Mimi nilikuamini kweli wewe. Na mimi najua wewe tamaa inakushinda wewe, tamaa hii nyumba hichi kibanda, kibanda hichi.
Mungu wangu.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikuroge nirisi hiyo nyumba yako kweli?
Ndio unavyotaka, ndio unavyotaka. Na umeshindwa na kukwambia njama zako zote, njama zako zote mimi nishazijua. Wewe mwanga, mchawi, jini, shetani kabisa wewe.
Hebu acha makelele hayo wewe. Mimi ni dada yako. Tumezaliwa tumbo moja. Ningemuua mama wewe usingezaliwa wewe.
Mimi na wewe udugu umeanza lini? Tena ukome kunisogelea.
We Kasongo, unachanganyikiwa wewe. Unanikana hapa mimi sio ndugu yako kweli? Mimi nimetoka kwangu na kuwazia wewe usiku na mchana kwa madhira anayokupata. Na kuja kwako tumekutana hapa tusalimiane, unaanza kuniambia nisikusogelee. Una matatizo gani? Hapa tulipo tuko nje. Wingu angavu, hakuna nyota wala mbara mwezi. Hatujui hata ni malaika gani wanaopita hapa, kama ni washari au ni waheri. Unanitamkia maneno kama hayo. Tena mwezi wa Ramadhani na kwa lazima juu. Astaghfirullahi ladhimu. Sijui umerogwa na nani wewe. Ndio maana nakwambia mdogo wangu, rudi kwa Mungu wako. Hebu achana mambo ya kushiriki wewe. Ushaenda kuongopewa kwa waganga huko, si ndio?
Yaani wewe unanichefua wewe, unanichefua kweli wewe. Mchawi mkubwa wewe. Mwanga wewe. Na nakwambiaje? Nakwambiaje? Yaani huu moto umewasha. Hii vita bado mbichi, mbichi, mbichi kabisa naiona hii hapa. Mbichi kabisa utanitambua.
Na ndio maana nakwambia mdogo wangu, achana mambo ya kishirikina. Unaenda kwa waganga, unaenda kujazwa ujinga, nionekane mimi ndugu yako ndio mwanga. Kwa nini lakini?
Hivi kati ya mimi na wewe nani mshirikina? Unajifanya unaniletea maustazi tu wale, sijui maustazi sijui mashehe, kumbe wachawi wenzio wale. Mnataka kuniroga mimi, si ndio? Nimeambiwa kwa taarifa yako, nimeambiwa kila kitu. Mambo yote unanifanyia mimi, najua kila kitu. Mchawi mkubwa wewe. Tena ukome kabisa. Na nakwambiaje utanitambua? Yaani wewe utanitambua nakwambia. Labda kama mimi sijazaliwa na mwanamke, wallahi nakwambia wewe utakiona cha moto. Marufuku kukanyaga kwangu. Kenge wa blue wewe.
Oh, Mungu. Tena uvumilivu. Peke yangu sitoweza.
Bosi, mimi nimekuja hapa nina shida. Na matatizo ambayo yamenifika. Nimeona nije katika ofisi ambayo anafanya mume wangu. Hapa nilipo tuna madeni. Tuna madeni kiasi kwamba tunaenda kudhalilika. Imefika hatua tunakosa hadi hela ya kula bosi. Kwa mimi ombi langu bosi, nilikuwa naomba uweze kumrudisha mume wangu. Umsamehe yale yote aliyoweza kukosea hapa ofisini. Arudi tu aendelee na kazi. Kwa sababu tunapitia wakati mgumu sana bosi.
Kiukweli kumrudisha mume wako kazini haitawezekana.
Kwa sababu kosa alilofanya, hakuna kampuni yoyote, hakuna ofisi yoyote inaweza kuvumilia hasara aloingiza mume wako. Na nimemkanya zaidi ya mara mbili, hakunisikiliza. Hivyo mimi sina cha kusaidia.
Hapana bosi. Naomba, niko chini ya miguu yako. Msamehe mume wangu. Endapo atajirudia tena, basi uchukue maamuzi magumu. Nakuomba bosi, nakuomba. Sisi hapa tupo tunaenda kudhalilika bosi.
Mumeo kweli alikuwa na mema mengi, na niliyatumia hayo mema kumuita kama ndugu, kama rafiki, nikauweka ubosi pembeni, nikaweka kazi pembeni, nikamrekebisha, nikamkanya, nikamwambia nini afanye, nini asifanye. Lakini kwa kuwa ni mtu mzima, ana maamuzi yake, ana misingi yake, hakuweza nisikiliza, hakuweza kufuata kilichomwambia. Kwa hiyo kwa sasa hayo mema hayawezi kuwa na msaada wowote. Hivyo mimi sina cha kumsaidia, sina cha kuwasaidia. Wewe unaweza kurudi nyumbani, maisha mengine mkaendelea. Sina mashaka na yeye katika uchapakazi, lakini tabia tumeshindwana.
Basi sawa. Kama inashindikana hivyo basi nilikuwa naomba tu utusaidie tu kulipa hilo deni tunalodaiwa, kwa sababu tunadaiwa hela ambayo tunaenda kudhalilika.
Okay. Alikuwa anadaiwa shilingi ngapi?
Deni anadaiwa 1,500,000. Ni hela ya riba. Sasa kadri inavyozidi kukaa ndivyo deni linavyozidi kuwa kubwa.
Hiyo fedha mimi naweza nikakupatia. Sawa eh? Ukizingatia kiukweli kabisa mimi mwenyewe nilikuwa nakutamani muda mrefu sana. Lakini sikupata hii fursa ya kuongea hata na wewe hivi. Kwa hiyo hiyo fedha mimi nitakupatia. Lakini kama unavyoelewa, mkono huu ukitoa fedha ukawa mtupu, hii fedha inakuwa haina faida. Hebu fikiria wewe hapo unanisaidiaje? Tulitatua hili tatizo la mmeo, ni kubwa sana.
Yaani bosi, sijakuelewa. Yaani unamaanisha yani unanihitaji kimapenzi?
Sina maana hiyo, lakini ni kama kitu kama hicho. Kama nakuhitaji hivi.
Ni kweli nina shida. Na shida yangu naijua mwenyewe.
Ndio.
Sina jinsi. Nimekubali.
Kweli?
Ila naomba tu mume wangu asijue.
Ondoa shaka. Hakuna atakayejua. Kuwa na amani kabisa. Sawa mama?
Sawa bosi.
Sasa wewe utanisubiria pale. Nijiandae hapa, tutoke tukapumzike kidogo, afu baadaye tupitie benki nikupatie hiyo fedha.
Bosi, kwani ulikuwa huwezi ukanipa kwanza pesa niweze nikatatua hilo tatizo afu mimi nitakuja bosi.
Hii hela mama. Hela hii. Mmeo kashatutapeli ofisini. Atanitapeli na mimi. Wewe usinitajuaje kama nyinyi mtanitapeli wote? Hii pesa mamangu. Twende tu hivyo, twende kwa makubaliano hayo. Sawa? Nisubirie mara moja pale.
Sema tenda wema nenda zako, Mana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako atalipa mema kwa mazuri yako. Huruma, huruma, huruma mama, binadamu hawana wema, mejawa lawama.
Nashukuru ni sawa, umeweza kunisaidia hilo deni la kulipa mkopo. Lakini sielewi kwa maisha magumu ambayo tunaishi hapa ndani. Hiyo pesa umeitoa wapi?
Yaani mume wangu nishukuru sana nani kanisani. Kule kanisani mimi nina kikundi cha wanawake. Tunakopeshana pesa. Kwa hao mimi ndio wameweza kunisaidia mume wangu, nikajieleza shida zangu wewe. Nashukuru Mungu akanielewa, akanipa hiyo 1,500,000.
Yaani unataka kuniambia kanisa limekupa 1,500,000 wewe?
Sio kanisa, kikundi cha wanawake kanisani.
Ah. Mimi nilijua kanisa labda linatoa pesa. Sasa basi kanisa zuri. Baba mchungaji anatoa hela. Kwa hiyo kanisa hicho kikundi kimekukopesha wewe hiyo pesa. Hicho mbona kikundi?
Sio hela za kanisa, mume wangu unanielewa. Ni kikundi cha sisi wanawake pale kanisani, tuna kikundi ketu ka pesa. Ndio nimejieleza mimi shida yangu. Sasa si unajua tena mambo ya Mungu, watu tunaoneana huruma. Nimejitahidi kujieleza mpaka wakanielewa, wakanipa hiyo pesa. Ila sasa mume wangu, usije ukasubutu ukakopa tena. Mimi tabia sitaki kabisa ijirudie. Ama swala la kwanza kukimbizana humu ndani tunashindwa kukaa kwa amani, mimi sitaki mume wangu. Kidogo hii pesa tuliyopata sio pesa ya moto. Sio pesa ya kusema ya kukausha damu. Ni pesa ambayo tutairejesha taratibu.
Yaani pale unapopata unakuwa unarudisha.
Kwa amani kabisa. Tofauti sana huko ambako ulikuwa umeenda umechukua, tukataka kudhalilika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi nitakuwa nikipata pesa nakuwa narudisha kwenye hicho kikundi.
Sijamaanisha hivyo. Hiyo pesa ukipata unipe mimi nipeleke.
Kwa nini nisipeleke mimi huko?
Sasa kule hujulikani mume wangu, mimi ndo najulikana kule. Yaani kuanzia saizi wewe hapo ukisema unisuse, mimi ndo napata hilo janga la deni. Kwa sababu kule hujulikani kabisa. Sababu kule mimi ndo nasomeka.
Yaani lazima nikupe wewe. Ah, basi nashukuru Mungu. Mimi nimepata kitu sasa hapa kichwani sasa nimegundua kitu. Kumbe mwanamke akisema anaenda kwenye vikundi vyake usio unamzuia. Kwa sababu mwisho wa siku kumbe tunaweza tukaokolewa kwenye majanga kama haya.
Ndio hivyo.
Mimi sikuamini eti huko kwenye vikundi vyenu sio kanisani wapi unaweza kupata pesa kama hii.
Umeona sana mume wangu.
1,500,000 parefu. Nilikuwa silali mimi hapa. Ikifika asubuhi saa 11 nimekimbia nyumba.
Mimi si niliona ukawa unataka kuwa Mungu.
Yaani nyumbani penyewe lakini panakuwa pa moto.
Ndio uone faida hiyo.
Mimi nilijua kanisani ni kusali tu, kumbe una vikundi na nini. Ah.
Ila sasa mume wangu, usije ukasubutu ukakopa tena hela. Please. Yaani hapa tulipofika, yaani kama tutalala njaa tulale njaa mume wangu.
Mimi nilivyoteseka hivi nikope. Mimi nilikopa kwa sababu mama yangu alikuwa ni mgonjwa yuko hospitalini. Unanijua mimi sio mtu wa kukopa kopa. Ni mama yangu tu wakati alikuwa anaumwa.
Sawa.
Nje hapo siwezi kukopa tena. Mimi nimeamini mke wangu wewe. Ah, I say. Haya, mimi nashukuru lakini.
Haya sawa.
Kwa hiyo hajabaki hata 100 hata buku hata ngapi?
Hata ya maji hamna.
Ah.
Haki ya Mungu, jamani, leo nimejua kudhalilishwa mimi. Kasongo amenivua nguo hivi hivi. Haki ya Mungu, asingekuwa ndugu yangu wa damu huyu, hata mimi leo ningeukataa udugu.
Anti.
Wewe nani? Wewe